Ah, yes mpenzi wangu, nimekumisi sana. Yes. Ah, huwezi kunizidi mimi bwana. Hebu ngoja nakupigia. Dada, dada, dada. Samani njoo. Samani njoo. Mambo?
Mzima.
Mzima. Mbona umechoka sana? Alafu hii mara ya kama ya nne ya tano nakuona unapita, tunaenda unarudi. Kuna shida gani?
Wewe acha mwenzangu, nimetoka huko kijijini huko Mtwara.
Ah, umetoka Mtwara?
Eh. Kakaangu.
Vipi sasa? Wewe mgeni hapa da au kuna shida gani? Mbona umechoka sana? Umetoka lini Mtwara?
Nimeshuka sasa hivi hapo Mbezi.
Ah, umeshuka Mbezi sasa hivi.
Nilipata connection kwamba kuna kazi za ndani, nimekuja hapa napiga simu hata wapokei, na mimi hapa mgeni hata sielewi nafanyaje. Na hapa nilipo nimechoka mwenzio.
Pole sana. Kwa hiyo mhusika ambaye alitakiwa kupokea, yani unampigia simu apokee kabisa?
Hapokei kabisa yani. Na hapa nilipo sina hata hela yani. Kwa naomba msaada wako nisaidie kakaangu.
Ah, nikusaidie hela ya kula au hela?
Sio nisaidie hela, yaani unisaidie sehemu ya kunihifadhi.
Mimi hapa dada yangu, ambacho naweza nikakusaidia hela ya kula tu, kwa sababu mimi napoishi naishi mwenyewe, afu naishi chumba hiki chumba kimoja. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu wewe kukuchukua ukaishi kwangu. Una umri gani sasa hivi?
Miaka 18.
Miaka 18. Na huko ulikuwa unajishughulisha na nini?
Mwanafunzi.
Mwanafunzi? Sasa wewe mwanafunzi ulikujaje da kufanya kazi?
Hivyo tu makundi makundi, nikaamua na mimi kwa nini niendelee kukaa nyumbani, si bora niende da na mimi nikapangalie da. Ndio hivyo. Wewe fanya kama unamsaidia mdogo wako wa kike, mimi mtoto wa kike kulandalanda humu barabarani sio vizuri, nisaidie tafadhali kaka.
Hapana. Kitu ambacho naweza nikakusaidia labda nikupeleke polisi.
Wewe kaka.
Watakusaidia kweli, watakusaidia na utarudi nyumbani.
Mimi sitaki. Wewe kama hutaki kunihifadhi niambie, mimi sitaki kwenda polisi.
Kwa nini sasa? Kwa nini sasa?
Nipeleke polisi? Kwa nini usinihifadhi baada ya siku mbili tatu?
Yaani nikuhifadhi kwangu?
Naomba.
Hivi unafikiri kwamba mimi sijipendi miaka 30 hiyo?
Nisaidie bwana.
Hebu naomba uondoke dada. Naomba uondoke, siwezi kukusaidia chochote.
Nisaidie basi.
Ambacho naweza kukusaidia ni hela ya kula tu. Ah, usinishike.
Nisaidie kakaangu. Fanya kama unamsaidia mdogo wako basi.
Hela ya kula naweza nikakusaidia. Ah. Naweza nikakusaidia hela ya kula tu, lakini sio kukuhifadhi kwangu. Wewe bado mwanafunzi. Kitu ambacho naweza nikakusaidia kingine, labda nikupeleke kituo cha polisi, unaweza wakakusaidia ukarudi kwenu. Umeelewa? Basi poa, wewe nenda, endelea kumpigia. Hello baby. Ah. Bwana, kuna mtu hapa nilikuwa namsikiliza hapa ana changamoto zake. Ana changamoto sana.